Niwaombe sana sana, kwa yeyote nitampa ushirikiano kwa kadri ambavyo Mungu atanijalia, iwe usiku iwe mchana, iwe asubuhi iwe jioni, kwa haraka na wakati sahihi. Kama nitakuwepo kwenye maeneo yetu, utapata ushirikiano wangu. Nami niwaombe kwa yeyote nitakayemhitaji kwenye ushirikiano, awe tayari kupokea kauli yangu na kuitekeleza kwa wakati, ili twende pamoja tukajenge mamlaka yenye umoja isiyokuwa na makandokando kama ambavyo watu wanafikiri. Tusiishi kwenye akili za watu, tuishi kwenye akili zetu sisi ambao tumechaguliwa na wananchi kuja kutafuta majawabu ya kero za wananchi katika mji wetu. Niwaombe sana, yanayosemwa nje tuyaache nje, tukija ndani tufanye kazi iliyotuleta hapa kwa ushirikiano. Panapohitaji tuhitajiane wote, pasipohitaji basi tufurahi wote. Kwenye ahadi yangu ya mwanzo hapa, sina mtoto wa mgongoni wala wa mabegani, wote ni wajumbe wa baraza la mamlaka kwa usawa, kwa umoja. Hii ni nafasi tu kama koti nilovaa, nikisikia joto nalitoa, linakaa pembeni. Kwa hiyo mmeniamini na kunithibitisha hapa mbele yenu, sio kwamba mimi nina akili nyingi au mimi ninajua sana kuliko nyie. Ni wakati umefika mimi kuwa hapa mbele yenu kusema fulani hivi, fulani hivi, fulani hivi. Yaani haihitaji akili kubwa kuuliza kwamba kwa nini yeye. Hapana, ni wakati umefika. Naomba tushirikiane sana katika kutatua na kutafuta majawabu ya kero ya wananchi waliotuleta hapa. Asanteni sana sana kwa imani yenu kwangu. Sina cha kuwalipa.
Gracian Makota ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Simanjiro, na nilifika hapa Mirerani siku ya leo nikiwa nimepewa mwaliko wa kuja kusimamia uchaguzi wa kumchagua mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa baraza la mji mdogo wa Mirerani. Na tumefika leo, tumekuwa na kikao kizuri cha muda mfupi kwa sababu wajumbe wote kwa sababu mgombea alikuwa ni wagombea walikuwa kutoka wote chama kimoja, Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tulivyofika uchaguzi ukawa mrahisi sana. Baada ya wajumbe kujinadi, ikatoka hoja kwamba watu wanataka kupiga kura za ndio wote kwa pamoja, basi wakapiga kura za pamoja za ndio, na tumefanikiwa kupata mwenyekiti na makamu mwenyekiti kwa amani kabisa na kwa upendo. Na hivi sasa wanaendelea na taratibu la baraza kwenda kuunda kamati zao ambazo zitaendelea kuongoza mamlaka ya mji mdogo wa Mirerani.
Sababu ni chama kimoja, walijitokeza wana CCM walioomba nafasi ya mwenyekiti watatu, nafasi ya makamu walikuwa watatu. Baada ya kupiga kura za maoni, likapatikana jina moja la mwenyekiti na jina moja la makamu ambalo leo yamepigiwa kura za ndio kuthibitishwa. Kitendo hiki sasa kinakwenda kutoa fursa kwa viongozi waliochaguliwa kwenda kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kipindi cha miaka 5. Na mimi nilikuja kwa niaba ya kuwatia moyo, kuwakumbusha kwamba katika kampeni tuliahidi, kwa hiyo wakatekeleze yale ambayo tuliahidi kwa wananchi.
Mwenyekiti na makamu kwa kuchaguliwa kutuongoza kwa miaka 5. Nadhani mwenyekiti ni miaka 5, makamu ni mwaka mmoja. Tunachoomba kwenu, mmepewa ridhaa. Mirerani tuna matatizo mengi sana, tuna changamoto nyingi sana za Mirerani, na hii ridhaa mliopewa sio kwa ajili yenu, ni kwa ajili ya wananchi walioleta hapa. Hebu jitahidini sana kwa kadri uwezo wenu, kwa pamoja tuhakikishe changamoto za Mirerani tutafanya nini, tunazitatua. Hata tusipozimaliza, angalau kwa asilimia fulani tumezisukuma. Mirerani tumechelewa sana, tumechelewa sana, na tunachelewesha Mirerani sisi wenyewe. Kuna Mirerani, ifike wakati tuseme inatosha. Mfano mdogo, mheshimiwa mwenyekiti uliochaguliwa sasa hivi, shule ya Benja sasa hivi ina watoto wanafunzi pale kwa awamu hii tu 525. Mwaka jana alikuwa ni 500 na ushenzi, yaani ukijumlisha ni 1600 na ni shule moja hiyo. Lakini mwaka huu tena tunapewa form 5 ambao itakuwa almost zaidi ya 2000. Tuna kila sababu kutanua akili zetu ni jinsi gani tutafuta shule nyingine ili kupunguza nini wingi wa watoto waliko nini Na sio hiyo tu, shule ya msingi mnaona jinsi ilivyo, lakini mwenyekiti una wakati mgumu. Kwani nasema una wakati mgumu? Mimi ni diwani, wewe ndio mwenyekiti wa mamlaka. Tunatumia sheria namba 5 ya nini? Ya mji, sio ya vijiji. Ardhi yote iko chini yako. Wataalamu walikuja kutafuta eneo la kujenga shule eka 7 ilikosekana. Ikakosekana Mirerani, ikakosekana wapi? India mto. Kwa pamoja tutafakari hawa watoto tunawapeleka wapi?
Kuna maendeleo. Biblia inasema japo sema kwa lugha za wanadamu, kama sina upendo, hiyo ni kazi bure. Na sisi wote tuliopo hapa tunamjua Mwenyezi Mungu. Ninaamini sehemu yenye maendeleo yoyote ni watu waliofungamana. Mkiachana basi na maendeleo huwa yanapishana. Naongea sauti hii ni ndogo kweli, lakini ina maumivu ndani yake. Jamani, Mirerani ninaamini tunapendana, japo maneno ya kusikia ni mengi, na tunaikaribisha mioyo yetu maneno ya kusikia. Tusikaribishe mioyo yetu maneno ya kusikia, kwa sababu naamini hakuna hata mtu mmoja Mirerani huwaga na maneno ya kujibizana. Ukiuliza hapa watu wote maneno gani amesikiliza, ni maneno ya kusikia. Tumepewa uhusiano na viongozi wetu wa chama, basi tuwe wasikivu tukayatendee kazi haya maneno, maana hata mimi mwenyewe hapa nilipo naenda nikiyatendea kazi. Sitaondoka hapa bure. Kuna neno tu moja nitalichukua na kwenda kulifanyia kazi. Na wewe nikushauri moja kwa moja, neno moja chukua tu hapo kalifanyie kazi, utaona faida yake. Sisi Mirerani kama diwani wenzangu walivyosema, tuko mbali. Tuko nyuma na miji mingine. Nilitoka Katavi juzi, nilishangaa huko Katavi. Nilikwenda kufuata wale watu wanasema yao ya ukaa. Ukiangalia ile maendeleo ya vile vijiji vilikuwa vinaendelea vijiji 8. Lakini maendeleo makubwa ukiangalia ni mambo tu madogo madogo tu ya miti miti tu, lakini sisi hapa Mirerani tuna maslahi makubwa ya madini ambayo yanapatikana nje ya dunia nzima, yako hapa Mirerani, lakini sisi bado tuko mbali. Kwa sababu gani? Zile sera zetu bado hatujaamua kuzifanyia kazi sisi kama wana Mirerani. Ni tufungamaneni sisi basi Mirerani, tufanye maendeleo sisi kama sisi. Sisi Mirerani tukiangalia kama sio fedha za Mama Samia zilizokuja kutunusuru, ilikuwa ni balaa tu. Mimi mwenyewe kila siku nasema Mama Samia aendelee kuishi milele. Mungu ampe umri mrefu, kwa sababu ametuonea huruma hasa sisi wana Mirerani. Nikiangalia nilipoingia Mirerani, sasa hivi tuna kituo cha afya kile pale kinajengwa. Ni upendo tu wa rais. Tukiangalia kuna maji. Kwa nini sasa sisi Mirerani tunaanza kufikiria mambo madogo madogo ya maji, sijui barabara? Sasa hivi ningetakiwa tufikirie hata mambo ya mabarabara ya juu yani sio zile barabara, yani mji wa kisasa. Ni sisi wenyewe tutakwenda kuweka Mirerani yetu iwe vizuri. Jamani, kama tunavyoelewana, hapa wote ni wafanyabiashara au kama sio wafanyabiashara ni wachimbaji. Sisi tumekuja hapa kutafuta, tuje kutafuta maneno, tuwekeni mambo yetu yawe sawa sawa ili tuweze kuangalia mambo mengine, tuachane na mambo ya kusema vidarasa, sijui shule, sijui nini. Ukweli mwenzangu amesema watoto 500 na Mirerani naye Tanzania imepangwa watoto hawa wao wenye wingi huo. Ukiangalia shule za msingi ni zaidi ya watoto 1000 wanakaa. Kama Mirerani sisi tuna shule mbili pacha zimekaa pale, Msonga Mbele na Tanzanite. Zile shule zote mwenyekiti zimejaa pale. Tumepewa kweli uwezo kujenga shule nyingine mpya ya msingi, lakini Mirerani sisi tuna eneo, sio kama vile walikuja wataalamu tulionyesha eneo lenye ekari 12. Basi tunaweza kama tuna hilo eneo, lakini bado kuna mahitaji mengine ambayo yanatakiwa kufanyaje?
Nimeingia. Nimeshukuru sana, nilikuwa nimekimbia kwanza Benjamin na watoto wangu walikuwa kwa hapa Mererani, nasoma huko Mererani, wamepangiwa Benjamin, nikasema ngoja kwanza nikachukue fomu. Kwa hiyo sikudharau kikao chako, nimekuja hapa. Niseme tu alichosema mtendaji. Ndugu zangu, kila kitu ni ushirikiano. Nataka niwaombe sana wajumbe wa mamlaka mji mdogo wa Mirerani. Mnapata mapungufu makubwa kutokana na mpasuko wenu kati yenu na sisi. Mimi mwenyewe hapa sasa hivi leo nikijaribu kusema nifanye juu chini apite nani, kwa faida ipi? Mimi niko na Isinya, niko na nini nitakachochezesha niwe mnufaika gani? Lakini mimi nilikuwepo siku hiyo kwa uchaguzi kwa sababu nakiheshimu amri ya Chama cha Mapinduzi. CCM inasema yenyewe ni chama dume na ni kweli ni chama dume.
Hata ina mimi kipindi cha nani nilipangwa tena Mirerani kusimamia uchaguzi. Jamani, waliokuwa wameniona nikiraundi Mirerani, na mimi nilikuwa na sehemu ya kufanyia kazi, lakini Chama cha Mapinduzi kimeniondoa na Isinya ikanipeleka sehemu nyingine. Ikaniambia nisimamie uchaguzi wa wajumbe wengine. Nilisimamia, nilikuwepo, niliacha kwangu nikaja sehemu nyingine, kwa sababu chama ndio kimeniamuru. Kwa hiyo kila chochote nitakachoamuriwa na chama, kwa sababu ndio ninakiamini, lazima nifanye hiyo kazi iliyoniamuru. Kwa hiyo nataka niwaombe ndugu zangu, hakuna mtu mwenye shida na mwenzake. Tukitoka hapa kila mtu anaenda kwenye majukumu yake. Haitatokea leo mimi nikawa mwenyekiti wa kitongoji chochote kati ya hizi, lakini kwa muungano wetu tutakuwa tunaungana, tungekuwa tunajuana vizuri katika hii mambo yenu ambayo mlikuwa mnamletea mkurugenzi, mngeanza ambush kwetu sisi madiwani tunayeingia ndani ya mamlaka na ndani ya halmashauri ya wilaya ya Simanjiro. Tungeenda sisi wenyewe kuanzisha kwa.